Magolide. Nacheka kwa dharau. Unaonekana ni mzuri wa kufuatilia mambo ya watu na kuchamba umbea, yaani kamdomo. Naomba unisikilize shehe wangu, kabla haujajua watu watakujuza. Yaani vijana wa sasa anasema unajua hujui, sasa utajua hujui. Acha kufuatilia mambo ya watu. Safari yako toka ulipotokea nilishaijua. Naomba nisikilize kitu kingine shehe, watu watakuchenda kwa sababu ya kamdomo. Wanaobwabwaja bwabwaja ni watu wa Kinondoni, Mbagala Mbagala huko. Shehe wangu, utapakwa mafuta.
Cha kwanza naomba nikuulize ndugu yangu, leo ni mara ya kwanza mimi kukuona katika macho yangu, na cha kushangaza umeniita jina langu na mimi sikujui wala sikufahamu ulipotokea. Ningependa kwanza tuanze kufahamiana, we ni nani na una shida gani kutoka kwangu?
Magolide, mchezo huu haupaswi kucheza ukiwa umevaa nguo, maana mwanzilishi wake hatabiriki ni nani. Sikilize nikwambie kitu, mimi wananiita mpangaji mgeni, yaani ninachomaanisha ni yule mpangaji ameingia jana tu, sio hata muda mrefu, lakini moto wake ninaowasha ni zaidi ya moto wa kifuu.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Sio nataka niuponze.
Na nielewe sentensi yangu ya mwisho ambayo nayokwenda kukwambia, Magolidenyo. Na ukiendelea kupekenyua mambo usiyoyajua, yani mambo yasiyokuhusu, nitakufanya kama nilichomfanya yule aliyekwambia.
Astaghfirullah. Hivi na maana yule mimi alikuwa ananiponza mtu mwenyewe ndio huyo. Hata msikitini siende. Astaghfirullah, la ilaha illallah Muhammad rasul. Subhana.
Alibaka ya mama. Alibaka ya. Alibaka ya.
Patrick, kuna nini?
Dada, kipindi kile uliponiagiza kwa mtu nilikuwa naye njiani, akaniona na akaniambia nirudi nyumbani. Na nilipolazimisha tu akanishambulia ndio nikaamua nirudi nyumbani hapa.
Mtu anafananaje huyo mtu?
Ni mkaka fulani hivi mweusi na ni mfupi kiasi.
Sawa, wewe ingia ndani kapumzike.
Mbona sikuelewi? Toka umekuja unakimbia viatu mkononi, shida nini?
Mdogo wangu, kama wengi wanavyokuambia, mchawi ndugu yako hawakukosea. Yaani mtu anaona jambo ni kubwa, anaomba mimi nimsaidie. Sasa yeye limemshinda, mimi nitawezaje? Eh? Na akija hapa, akitokea tu hapa, akitokea hapa, mwambie mimi sipo na mazoea naye mimi sitaki, kwa sababu atakuja kunisababisha mimi uponze.
Mbona sikuelewi? Akija nani na kuna nini?
Usijali ndugu yangu, siku utapokuwa utaelewa. Angalau kiatu chako kiongezeke kidogo tu, kikaribie na kufanana na kiatu changu. Nadhani haya ninayoongea utaelewa.
Mbona kaka leo simuelewi? Nimempata nini? We kaka! Kaka!
Hata kama unanichukia, lakini sio hivyo. Sio kila unaponiona unanuna. Nisikilize nikwambie, hivi unapata wapi raha kunikataa? Hebu fikiria, hivi unavyonikataa, nipeleke wapi hisia zangu? Au je, wewe ukasikia mimi nimeparamia mbuzi, wewe mimi utanionaje? Si utanicheka? Hebu lielewe ombi langu, tuunganishe moyo wangu na wako, tuwe kitu kimoja.
Ina maana unavyoongeaga huwa unielewi? Ni mara ngapi nimekwambia sikutaki? Niongeeje au nisemeje ya kuwa sikupendi na sina hisia na wewe? Tafuta mwanamke wa kulingana na wewe. Mimi sio wa hadhi yako. Alafu ukijiangalia una hadhi ya kuwa na mimi? Hebu achana na mimi, maana nikikuona nasikia kinyaa, kichefuchefu, kiungulia na kuhisi kutapika, ila huwa najizuia. Alafu kingine, mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Hebu kachukue kioo jiangalie, utajishangaa.
Sawa na asante, nimeyasikia maneno yako na nimekuelewa, nitayafanyia kazi, lakini na vitu viwili naomba nikukumbushe. Cha kwanza, nimefurahi kwa matusi yako. Matusi yako ni kama manukato kwangu. Usingenitukana abadani, nisingenukia. Na cha pili ni kuhusu muonekano wangu au jinsi nilivyo. Hilo sio kosa langu, hilo ni kosa la Muumbaji, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa ukiendelea kunijaji jinsi nilivyo na maandiko ya Mungu, ila nashukuru kukutana na wewe na majibu yako pia.
Pole sana dada. Lakini hayo umesababisha wewe. Ni kweli, kwa sababu mtu akifa wafiwa hupata maumivu. Na baada ya kuzika tu watu usahau na mambo mengine yanaendelea. Sasa dada, hivi utakaa na hii hali mpaka lini?
Patrick, hebu jaribu kuwa na imani. Ungeenda nilipokuagiza, huenda angekuwa kwenye hali yake ya kawaida mpaka sasa.
Ni sawa swala la imani. Lakini vipi maiti ikianza kuoza? Tuambie nini majirani? Maana itaanza kutoa harufu ndani.
Hata usiwe na wasiwasi. Hapa nilikuwa nakusubiria wewe, kuna sehemu naenda. Na nikirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Lakini mimi naogopa sana mzee.
Nakuacha hapa nyumbani. Usiondoke mpaka nitakaporudi.
Sawa. Nimekuelewa.